Ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu, jina lipitalo majina yote. Karibu kwenye kipindi kizuri cha dakika 10 za hekima. Mimi ni Pastor Dickson Kabigumila na leo ninao ujumbe wenye kichwa, kwa nini usiende kuzimu? Kwa nini usiende kuzimu? Kitabu cha Luka sura ya 16 ule mstari wa 19 hadi wa 31. Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Ni habari za watu wawili waliopata nafasi ya kuishi duniani. Mmoja alikuwa tajiri sana aliyevaa mavazi ya gharama na kula chakula cha anasa, na mwingine alikuwa ni maskini sana aliyekuwa ameharibika ngozi kwa vidonda, aliyekuwa hana uwezo wa kupata hata mlo mmoja, aliyekuwa akigombania makombo chini ya meza ya yule tajiri, na huyu jina lake aliitwa Lazaro. Baada ya muda Lazaro alikufa, na kwa kuwa njia zake zilikuwa sawa machoni pa Mungu, malaika alikuja akamchukua, wakaenda naye kule juu peponi, akawa kifuani kwa Ibrahim akiburudishwa. Lakini baada ya muda pia akafa tajiri huyu. Maandiko hayasemi malaika alikuja kumchukua, hapana. Anasema alipozikwa alishuka hadi kuzimu, mahali pa mateso, akawa akiteswa kwa maumivu makali na moto. Akiwa kule aliyainua macho juu, akamwona Lazaro kwa mbali na Ibrahim akiwa amembeba kifuani. Akapaza sauti akisema, E baba Ibrahim, ninakuomba mtume Lazaro achovye ncha yake ya kidole kwenye maji ili aniburudishe ulimi wangu, kwa maana ninateseka mahali hapa pa mateso. Maandiko yanasema Ibrahim akamjibu akamwambia, wewe ulipokuwa duniani ulipata mema yote uliyoyataka, na huyu yuko huku, yeye alipata mabaya na sasa yuko huku anaburudishwa, unateswa. Baada ya hilo kukataliwa, tajiri akasema, ninao ndugu watano duniani wenye maisha kama yangu, ambao kama wakiendelea hivyo lazima watakuja motoni kama mimi. Akaomba akasema, naomba mtume Lazaro aende akawashuhudie, huenda watasadiki na kutubu. Ibrahim akasema, huko duniani wako wanadamu wenzao ambao sio maiti, wako akina Musa na akina Elia, wapo akina Kabigumila wanahubiri chomoza, wawasikilize hao. Basi kukawa hakuna namna na Lazaro akutumwa. Mambo kadhaa tunayojifunza kwenye habari hii kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, kifo ni halisi. Kifo ni halisi. Kwenye habari hii tunaona maskini alikufa na tajiri naye alikufa. Maana yake inapokuja swala la kifo, hakuna tajiri atakayenusurika wala hakuna maskini atakayehurumiwa. Wote kifo kinawabeba. Sasa sijaja hapa kutisha kwamba utakufa. Najua hata wewe hiyo habari uko unaifahamu. Ukiwa unawazika wenzako huwa unajua kuna zamu yako inakaribia. Ukihudhuria misiba, umezika baba, umezika kaka, umezika rafiki, umezika mfanyakazi mwenzio, umezika jirani, huwa kuna kitu kinakwambia hii dunia tutaiacha. Ishu sio kufa. Ishu ni utakwenda alikokwenda tajiri au alikokwenda Lazaro. Hiyo ndo ishu. Ishu sio kufa. Kufa ni njia, ila ishu ni utakwenda wapi rafiki. Ukiendelea na maisha ya dhambi utakwenda alikokwenda tajiri. Na ukitengeneza njia zako na Mungu, hata kama duniani sasa huna kitu, ila ukayatengeneza mahusiano yako na Mungu na ukaamua kulipa gharama ya kuishi maisha matakatifu, utakwenda alikokwenda Lazaro maskini. Jambo la pili kwenye habari hii, ziko sehemu mbili wanakokwenda watu wakifa. Sehemu ya kwanza ni kule alikokwenda Lazaro, mahali pa kuburudishwa, pa kufarijiwa, mahali pa kutendewa mema. Kwa jina jingine mnapaita peponi. Yesu alipaita peponi kwenye Luka 23 mstari wa 39 hadi 43. Alimwambia yule mwizi msalabani, leo hii tutakuwa wote peponi au paradiso, mahali pa kuburudishwa na kufarijiwa baada ya vita ya utakatifu na kuvipiga vita vizuri vya imani duniani na kuepuka uchafu na uovu kwa gharama kubwa wakati wenzako wanaishi hivyo. Lakini sehemu ya pili Ambako wanadamu huenda wakifa endapo njia zao zilikuwa mbovu na mbaya, ni sehemu inaitwa kuzimu. Kule alikokwenda tajiri. Tajiri alikwenda kuzimu sio kwa sababu Mungu anachukia matajiri. Kwa nini nasema hivi? Tajiri alikwenda kuzimu kwa sababu ya dhambi zake. Utasema hapana, labda utajiri wake Mungu hapendi mtu awe tajiri, Mungu anapokea maskini tu. No way. Mbinguni alikokwenda Lazaro, au tuseme peponi alikokwenda Lazaro, alipokelewa na Ibrahim. Ibrahim hakuwa maskini. Mwanzo 13:2, Ibrahim alikuwa tajiri sana katika fedha, katika dhahabu na katika mifugo. Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa 6, Ibrahim alikuwa tajiri mno. Mwanzo 26 mstari wa Mwanzo 24 mstari wa 30 hadi 35, unaona Ibrahim alikuwa amebarikiwa na Mungu vitu vingi, dhahabu, fedha, wanyama na kadhalika. Hakuwa maskini. Ibrahim yuko huko pazuri ambako maskini Lazaro pia yupo. Kwa hiyo mbinguni au paradiso watu hawaendi kwa sababu ya kuwa maskini duniani. No, tajiri Ibrahim yuko kule na maskini Lazaro yuko kule. Utakatifu ndo tiketi. Waebrania 14 mstari wa 12. Maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemuona Mungu. Kwa hiyo unakuja kugundua utakatifu ndo tiketi. Kutembea katika njia za Mungu kwa uaminifu ukiwa duniani ndo tiketi ya uzima milele na si vinginevyo. Kwa hiyo tajiri alikwenda motoni, mahali pa mateso, kwa sababu ya maisha yake ya dhambi. Ila leo kama utaamua kugeuka na kumgeukia Mungu, utasamehewa, utapata rehema na utageuza njia, usiende motoni na utakuwa na tiketi ya uzima wa milele. Mwamini Yesu na utaokolewa. Jambo la tatu tunalojifunza kwenye habari hii, kuzimu ni mahali pa mateso na paradiso ni mahali pa kuburudishwa. Kuzimu ni mahali pa mateso na paradiso ni mahali pa kuburudishwa. Tunamwona tajiri kwa kuzimu, maandiko anasema alikuwa akiteswa huko kuzimu, alikuwa akiteswa. Kwa hiyo wanaokwenda kuzimu wanateswa, hawana furaha, hawana amani, wana maumivu. Cha kwanza, hakuna maji na kiu iliyoko kule haizoeleki. Ni kiu kali kiasi kwamba mtu anamwomba mwingine achovye ncha ya maji, ncha ya kidole kwenye maji, ncha ya kidole. Ajali tena mambo ya usafi, sijui personal hygiene hayo yako huku duniani. Anasema ncha ya kidole. Cha kidole cha nani? Cha yule maskini mwenye vidonda aliyekuwa na mdharau duniani. Rafiki yangu, usiende kuzimu. Kuzimu sio pa kwenda mwanadamu. Kwa mjibu wa Mathayo 25 mstari wa 41, maandiko yanaonyesha kuzimu iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Mathayo 25:41. Ukienda kuzimu umetaka mwenyewe, sio kwako. Ni space ndogo inamtosha shetani na malaika waasi. Ukienda wewe unaongeza population. Na angalia kwa statistics zilivyo, watu wanaokwenda kuzimu ni wengi. Watenda uovu, wachafu, waharibifu, watu wanaotenda mambo ya ovyo hadi jamii imewachukia. Ni wangapi kulinganisha na wema? Unaweza ukaelewa kuzimu kumejaa. Ukiongezeka na wewe utaongeza joto sana kule. Joto lililoko linatosha. Maumivu yaliyoko yanatosha. Msoto ulioko unatosha. Kwa nini uongezeke na wewe? Asubuhi ya leo mpe Yesu maisha yako na uiepuke kuzimu. Lakini paradiso ni kinyume chake. Watu walioko kule wanafarijiwa, watu walioko kule wanatiwa moyo baada ya kuvipiga vita vizuri vya imani. Jambo la nne tutakujifunza kutoka kwenye habari hii ya Luka 16 mstari 19 hadi 31. Jambo la nne, hakuna mtu aliyekufa anayeweza kurudi katikati ya wanadamu. Asikudanganye mtu kwamba nilikufa, nikaenda, nikarudi, nimekuja kuhubiria. Hiyo kitu haipo rafiki. Watu walio hai duniani, inasemwa na Ibrahim kwenye huo mfano ya kwamba ni wakaidi. Hata akitoka mtu kutoka katika wafu hawataamini. Watasema wewe ukufa ulizimia bwana wewe. Wewe ukufa bwana, aliyekufa atarudi bwana wewe. Wewe ulikuwa unaota ndoto bwana wewe ukufa. Wanadamu ni wakaidi. Akasema huko duniani wanao watu Wanao Musa, wanao manabii. Wakati mfano unatolewa, Musa ilikuwa inawakilisha Torati, alafu manabii ilikuwa inawakilisha vile vitabu vyote vya habari za manabii kuanzia Samueli na wengine wote mpaka kwenye Malaki. Ule mkusanyiko wa habari za ufalme kutoka kwenye nyaraka zile ndio kitu ambacho mtu alipaswa akiishi na yaishi yale yote kwa uaminifu, akubali kuweka tai shingoni mpaka aingie mbinguni. Lakini kwa sasa duniani wako watu, alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, kwa kusudi ya kuwakamilisha watakatifu. Efeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 17. Tupo sisi, kazi yetu ni kukuambia ukweli ya kwamba ukiendelea na zinaa uendi mbinguni. Ukiendelea kutoka nje ya ndoa hakuna mbingu ya wazinzi. Ukiendelea na ulevi huu, bangi hizi, madawa ya kulevya haya, kamari hiyo, hakuna mbingu. Nenda kanisani upendavyo, nenda msikitini upendavyo, kama usipokubali kusalimisha maisha yako na kushinda dhambi, hakuna mbingu ya watenda dhambi. Ni ukweli mchungu, ni ukweli usiopendwa, ni ukweli unaouma, lakini lazima tuuseme, kwa sababu roho yako ikienda huko hakuna atakaye kutoa. Tajiri alitamani kutoka, lakini hakuweza kutoka. Jambo la mwisho napohitimisha, tajiri anatuonesha ya kwamba walioko kuzimu akili zao zimo, ufahamu wao umo. Usio kafikiri kwamba ukienda kuzimu utakuwa ukumbuki fursa zote ulizozipata za kuokoka. Mikutano ya injili uliyoipita ukadharau, wahubiri waliohubiri ukawacheka. Utakumbuka kila kitu, utakumbuka hadi kipindi cha Chomoza. Kwa nini? Maskini tajiri akiwa motoni alikumbuka kuna ndugu watano duniani na akajua wanaishi maisha ya dhambi, akataka mtu aende awahubirie ili watubu. Bwana amenituma leo nikuhubirie utubu. Kokote uliko nasema, mtumishi wa Mungu, maneno haya yamenigusa. Sitaki kwenda kuzimu. Nahitaji kumpa Yesu maisha yangu. Nataka kugeuka kutoka kwenye njia ya mauti na uharibifu, nimgeukie Mungu, ni ukubali wokovu kwa hiari yangu. Naomba hapo uliporudie sala hii ya toba kwa haraka. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaungama na kutubu kabisa, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba uniokoe, unitakase kwa damu yako. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ikiwa umeomba sala hii, hongera kwa kuokoka. Ninaomba unijulishe kuhusu maamuzi yako ya kuokoka kwa kuchukua namba zilizoko hapa na uniandikie majina kamili, wapi uliko na juu ya uamuzi wako wa kuokoka.